Uweze kukaa na mtu ambaye ana tabia ambayo haikupendezi, yoyote ile ambayo haikupendezi, uchukulie kwamba ni udhaifu wa huyo mtu. Udhaifu unauchukulia kwamba ni udhaifu. Tunaposema udhaifu, udhaifu ni hali ya kutokuwa bora, yaani ni kitu ambacho hakiko stable. Tunapoongea habari ya udhaifu, tunaongea habari ya kukosa nguvu katika eneo fulani. Pengine labda ni mtu anaongea sana, kwa namna ya kujicontrol hana, huo ni udhaifu. Tunapoongea habari ya udhaifu, ni mtu kutokuwa imara. Kwa udhaifu una maeneo mengi. Sasa ukishamwona mtu ana udhaifu kwenye lile neno, maana yake huyo mtu hayuko sawa. Ukishasikia tu mtu ni dhaifu, sikia, sijisikii vizuri, anasikia hali ya udhaifu, maana yake sijisikii vizuri. Hata namna unavyomuhendo mtu anayesema nasikia udhaifu, una muhendo tofauti na yule mtu ambaye yuko kawaida. Kwa hiyo lazima ubadilishe mentality yako, uone kwamba huyu mtu huu ni udhaifu wake katika hili neno. Sasa kuna udhaifu ambao unaweza ukaondoka, lakini kuna udhaifu ambao hauwezi kuondoka, ndio umefika. Kwa hiyo mtu mwenye udhaifu sasa, ili uweze kumsaidia lazima uweze kumhurumia. Sasa unakuta mtu anakuwa na vitabia vya kukuuzi, badala ya kukasirikiana na yeye, ukishaamua kuchukua kwamba huu ni udhaifu wake, maanake kitakachofuata kwako ni huruma. Utaanza kumhurumia. Mtu yote ambaye ana hali ya udhaifu anahurumiwa. Lakini ukiona mtu ananikera, huwezi ukamhurumia. Lakini ukiuchukua kama ni udhaifu wake, unaweza ukamhurumia na kuangalia namna ya kumsaidia, na wewe ukaweza kukaa naye katika hali hiyo mpaka atakapoachana na udhaifu huo, ama ukaendelea naye lakini unajua ana shida hii. Kuna watu ambao wanakaa na wagonjwa nyumbani ambao pengine wana shida ya akili, wanajua kuna vitu, lakini anamvumilia, anasema huyu tunamjua. Sasa ile tabia lazima uichukue kama udhaifu, ndipo utakapoweza kukaa na amani na huyo mtu. Huu ni udhaifu wake. Sasa unaangalia udhaifu unatibika. Kwa unatumia hekima na busara namna ya kutibu, aidha kwa kumshauri, imeshindikana kwako kutafuta watu wengine wa kumsaidia, pengine anaweza kaa hakusikilizi, lakini unaweza ukatafuta mtu mwingine wa pili akakusaidia kuongea naye. Lakini unapoona kabisa hiki kitu hakibadiliki, huo ni udhaifu. Unaomba Mungu nipe neema na hekima ya kuweza kuchukuliana na huo udhaifu. Lazima uweze kufikiri hivyo. Na mtu anayekuwa na udhaifu tunasema ni mtu ambaye ana mapungufu. Sasa iko hivi, kila mtu ana udhaifu wake. Mimi na udhaifu wangu, mume wangu ana udhaifu wake. Kwa hiyo tunapoishi pamoja lazima tuone mapungufu yetu. Nione kwake ule ni udhaifu, aone kwangu ni udhaifu. Badala ya kunikasirikia ninapofanya ule ubaya, anivumilie, anihurumie, anisaidie niweze kutoka pale. Ndoa nyingi zinapata shida kwa sababu tunashindwa kuchukuliana kwenye madhaifu. Yesu anaweza kuchukuliana na madhaifu yetu. Mtu anapokuwa na tabia fulani ambayo haikupendezi, lazima uwe na hekima, uwe na uvumilivu wa kumvumilia. Kuna watu wengi wamekuwa wakifundisha na kusema kwamba kwenye ndoa sio mahali pa kuvumilia. Mimi napingana na hiyo statement. Hata Mungu mwenyewe anatuvumilia sana. Uvumilivu ni unakufanya kusubiria, kustahimili, kwa sababu ni kitu ambacho pengine kingekuwa kinakuumiza, lakini unapovumilia ni kwamba unakifanya katika hali ya kukufanya wewe uweze kukichukuliana nacho kama una uvumilivu. Maanake kama huna uvumilivu, basi either uondoke kwenye hiyo ndoa, si kinakukera. Sasa kwa kuwa inakusumbua, lazima uwe mvumilivu, alafu uone huu ni udhaifu wake, alafu uangalie unatibikaje. Ndio namna ya kumsaidia, na huku una amani. Sasa ili uweze kuwa na amani, yani lazima tu uone ni udhaifu. Nje ya kuona kwamba ni mdhaifu, ana mapungufu juu ya hili, itakuwa ngumu sana kuweza kukaa naye kwa amani. Unaona kwamba ni udhaifu, utatengeneza chuki, Utatengeneza uchungu, na uchungu ukishaingia moyoni ni sumu. Kwa hiyo lazima ujue kuchukuliana na huo. Na nimetoa mfano pale, sasa mtu ambaye anaweza kuwa na udhaifu, anaweza kuwa labda ni mlevi, anaweza kuwa ni mzinzi, anaweza kuwa ni mtukunaji, anaweza kuwa ni mtu ambaye ana jeuri. Ni mjeuri kwa sababu au ana kiburi au ana dharau, ni udhaifu. Kwa sababu kile kitu ambacho hupendi kufanyiwa wewe, maana yake usimfanyie mtu mwingine. Sasa kama wewe hupendi alafu unamfanyia mtu mwingine, huko kwako ni udhaifu. Umeshindwa kujitawala, umeshindwa kujizuia, umeshindwa. Ndio maana Biblia imesema kwamba hasira inakaa kifuani mwa mpumbavu. Kuna watu ambao wana hasira, lakini sasa ile hasira sio heshima. Kwa sasa ukishamwona mtu kwamba ana hasira, umeshajua udhaifu wake. Kwa hiyo unaangalia namna ambavyo nitakavyokaa naye kuzuia hiyo hasira yake, ndio namna ya kumsaidia ili kwamba asikasirike. Kwa hiyo unaangalia kitu gani kinampelekea kuendana na hicho kitu ambacho kinakuwa ni tabia ambayo wewe huipendi. Nini kinamsukuma kufanya? Kwa hiyo unamsaidia kwa sababu kuona kwamba ni udhaifu. Ndio maana mtu mwingine hata mwenzake akiona wamekorofishana, kuna namna ambavyo hawaelewani, anaona kuliko nikae hapa kuendelea kuwasha moto, bora niondoke. Huyu mtu wa jinsi hii ni kwamba amejua udhaifu wake. Na umuhimu sana kila mtu kujua madhaifu yake. Mke ajue madhaifu ya mume wake, mume ajue madhaifu ya mume wake. Hizo tabia zichukue kama ni madhaifu ili kuweza kumsaidia, ili kuweza kuchukuliana naye. Huu ni udhaifu wake. Kuna mtu ambaye akilala anakoroma, afu kuna mwingine hakoromi. Sasa yule koroma ule ni udhaifu, anapiga kelele kororo kororo. Kuna siku alafu mwingine unakuta ni pause tu alivyolala. Mimi kuna siku kweli niwahi kulala, alafu nikakoroma. Mimi sio mwimbaji, lakini ile koroma bwana ilikuwa inapiga sauti ya kwanza, ya pili na ya tatu. Sasa nilipokoroma mwenzangu sijui ndio usingizi ulikata, kwa akaanza kunirekodi. Sasa ile ni kitu kinapita, haikuwa kwamba ni kila siku. Nilikuwa nimechoka alafu pause likawa limekaa vibaya. Sasa namna nilivyokuwa na koroma ilikuwa inachekesha. Haikumpa hasira, ilimfanya acheke. Kwa sababu hata leo ningesema sijui kama anayo, lakini ungecheka sana. Lakini sasa kuna mtu ambaye ni kila siku ndo maisha yake anakoroma. Achana na hii, mimi kwangu ilipita ni mara moja, sio maisha. Sasa mimi nazungumza tabia. Tabia ni kile kitu ambacho kinajirudia.